Yaani kwenye 100% labda ni mmoja tu ndo ambaye nilipata kumuona akiwa upande wako, kama sitokuwa na kumbukumbu mbaya, lakini niliwahi kuona clip moja kwamba ipo upande wako, lakini kwa 100% wengi kwenye kadhia hii wamekuwa nje na wewe. Kwanza hii kadhia kwa upande wako mpaka hivi sasa, baada ya haya yote yaliyojiri, kwa upande wako umeyapokea vipi?
Kwanza sio kwa 1% wanaosapoti pete.
Hapana.
Hapana. Yani ni wengi.
Ni wengi.
Ni karibu 50-50. Wanaokubali ni 50 na wanaokataa ni 50.
Ila kwenye wazungumzaji.
Kadhia ya pete iko kama kadhia ya maulidi na mwezi.
Naam.
Nataka nieleweke vizuri hapo.
Dokta, unaniacha njia panda, eh?
Kadhia ya pete kwenye kuaminiwa iko kama kadhia ya maulidi na pete, amini na mwezi, kwamba anayekubali anakubali kwa msimamo wa mashehe gani, anayekataa anakataa kwa msimamo wa mashehe gani.
Na mwezi. Na mwezi. Wa gani?
Hakuna aya ya moja kwa moja inayoharamisha pete, hiyo haipo.
Sawa.
Yaani hakuna mtu anaweza akatoa aya ya Qur'ani kwamba Mungu kasema pete haramu, aya hiyo haipo.
Hamna.
Sijui nimeeleweka sasa.
Nimekupata dokta.
Inapofikia mahala hakuna aya ya moja kwa moja ama hadithi ya moja kwa moja kwamba Mtume asema ili msifanye, msivae pete, pete hii ni haramu. Kinachobakia pale ni elimu ya kiasi. Watu wanajaribu kutazama kulingana na taaluma za wanachuoni juu ya kuliweka jambo kwenye uharamu au kuliweka jambo kwenye uhalali au kuliweka jambo kwenye karaha na kadhalika.
Sawa sawa. Ama uhalali.
Nimeeleweka sawa? Swala la pete, wanachuoni na wasomi wametofautiana.
Tofautiana.
Wanaokubali pete ni watu wa elimu ya tiba, wanaokataa pete ni watu wa elimu ya tauhidi.
Kwa habari na mawaidha ya mashekhe mbalimbali na matukio ya Kiislamu, subscribe chaneli yetu ya Khidma TV ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.